Ukiruhusu moyo wako Yesu akaingia akakaa, shida yako haitoiba shauku ya Mungu. Hakuna mahali ambapo Yesu aliweza kufanya miujiza kama mtu hajataka. Na ndio maana ujumbe unasema ukitaka, ukitaka. Miujiza mingi ambayo mnaweza mkafikiri inaweza katendeka ni mtu moyoni mwake ametaka. Inawezekana kwenye uchumi wako, uchumi wako umesukumwa sukumwa, haujataka kubadilisha mindset yako uweze kutoka mahali ulipo kwa sababu hujataka. Hakuna mahali Yesu ambapo alifanya miujiza kama watu hawakutaka. Watu wengi wanapata mateso, shida, changamoto kwa sababu bado hawajaamua. Nimezungumza mimi nilikuwa na tatizo la kutokwa na damu puani tangu nilipozaliwa, na maisha yangu yalivyokuwa yalikuwa ni maisha yenye kumchukiza Mungu kwa kila nyakati. Lakini siku nikaweza kujisogeza machoni pa Bwana, nikawa mlokole wa maigizo. Hali yangu ilibakia kuwa vile vile. Baba yangu aliuza mali, ng'ombe, mbuzi kunitibia mimi, lakini jambo lile halikuwezekana. Na kuna wakati mwingine baba yangu alijikwaa kwa sababu watu wengi wapo mwilini, maisha yao yapo kwenye vitu. Usifikiri mtu ambaye hana thamani kwa sasa, usifikiri anawezekana akawa hana thamani kwa kesho. Baba yangu alizungumza, hakujua. Lakini mtu baadaye aliyemuuguza maisha yake yote mpaka kufarikia mikononi mwangu ni mimi. Wote walioonekana bora walikaa wapi? Pembeni. Maisha yanabadilika, usimdharau mtu. Nilipochukua hatua, Mungu alibadilisha maisha yangu. Sizungumzii mambo ya fedha, nazungumzia mambo ya afya. Mungu alibadilisha maisha yangu. Yesu anakujali sana maisha yako kuliko unavyofikiria. Kitabu kile cha Zaburi 34 mstari ule wa 18 mpaka 21. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. 19. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo yote. Humuhifadhi mifupa yake yote, hauvunjiki hata mmoja. 21 na mwisho. Uovu utamuua asiye haki, nao wamchukiao wenye haki watahukumiwa. Neno hili kanisa tunapaswa kuweza kujifunza. Anasema Bwana yu karibu nao. Kwenye shida yako usifikirie Mungu yupo mbali. Kwenye furaha yako usifikirie kama Mungu yupo mbali. Tujifunze juu ya harusi ya Kana. Hawa watu walikuwa na ufahamu, walipokuwa na harusi hawakutaka kunyamaza kimya. Miongoni mwa watu wote walioweza kuwakaribisha, Biblia inasema walimwandikia barua au kadi, walimpelekea Yesu Nazareti. Wakasema, Yesu, tunakuhitaji kwenye nini? Kwenye harusi. Hata wewe kwenye shida yako, hata wewe kwenye furaha yako, usijaribu kumweka Yesu pembeni. Yesu yupo karibu na wewe. Usiangalie mapito ulionayo, usiangalie hali uliyokuwa nayo. Yesu yupo karibu na wewe. Wewe unachopaswa kufanya ni kumwita. Hawa watu harusi ya Kana walimwita Yesu. Na mahali pale walipofikia kwenye changamoto, walisema, mbona miongoni mwetu tunaye mtu anayeweza kufanya mahali majibu yalipokosekana na majibu yakapatikana. Ukiwa kwenye shida yako, usinyamaze kimya, chukua hatua ya kumkaribisha Yesu. Na hii neema na ihitajiwe kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Mabadiliko yanaanza kwa kukiri na kuamini. Msukume jirani yako, mwambie hautozama. Ukikubali hautozama. Msukume tena, mwambie ukikubali hautozama. Ndivyo itakavyokuwa kwenye maisha yako. Kitabu cha Warumi 10 mstari ule wa 10. Biblia inasemaje? Warumi 10 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana kwa moyo wa mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Mambo ya kuzingatia Yesu hajabadilika. Kitabu cha Ibrania 3 mstari ule wa 18. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu ni yeye yule, ni yeye yule. Iwe leo, iwe kesho, kesho kutwa, mtondogoo, wakati gani, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa ukichukua hatua, Yesu anao uwezo kubadilisha maisha yako. Sema amen. Na hii nitatoa mlango kwa mtu yeyote ambaye hajaweza kuokoka, amkaribie Yesu. Ukitaka, narudia tena, ukitaka. Leo sihitaji usisimke sana. Ukitaka, Yesu aweza badili maisha yako leo. Ukitaka. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 7 na ule mstari unaoanza wa 3. Hawa wakoma walikuwa ni watu waliotengwa na jamii. Hawa wakoma walikuwa ni watu waliodharaulika. Hawa wakoma ni watu walioweza kupoteza thamani yao. Kiroho ni lazima uchukue hatua kwa namna yoyote, hata kama katika namna ya kiuchumi ni lazima uchukue hatua. Kama haujaweza kuchukua hatua, Bwana hawezi kubadili maisha yako. Lakini pale utakapochukua hatua, Bwana anaweza kubadili maisha yako. Nami natangaza kuanzia sasa, wale ambao wameamua kuchukua hatua, Mungu awaonekanie kwenye maisha yao kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Nasema amen.